Mtazamaji, hii ni Amashi Online TV. Usisite kusubscribe, kulike na kutolea maoni kile ambacho tumekuwekea hewani. Mimi ni Martin Steven Mhina. Mkuu wa wilaya Korogwe William Mwakilema akiwa na mbunge wa Korogwe Vijijini Timotheo Mnzava na ndugu Ali Waziri, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Korogwe Vijijini, wameungana na wananchi wa kijiji cha Jitengeni kilichopo kata ya Mombo katika msaragambo wa uchimbaji msingi wa ujenzi wa shule mpya ya sekondari ya Jitengeni. Akiwa katika msaragambo huo, mkuu wa wilaya ya Korogwe amesema.
Kwa hii ni jambo zuri ambalo wananchi wakianza jambo lao, serikali, Mheshimiwa mbunge, chama, wote tunashirikiana na tuko hapa kwa ajili ya kuchangia nguvu na kuwapa sapoti wananchi katika zoezi hili la msaragambo katika uanzishaji wa ujenzi wa madarasa mawili na ofisi ya walimu katika shule hii eneo hili la Jitengeni. Kama serikali sasa, nguvu hizi zinavyoendelea na zoezi linavyoendelea, pia ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Korogwe, naamini kwa kuwa na zoezi hili na yeye tuko naye, ataelekeza nguvu na budget mwaka ujao wa fedha ili sasa kuiendeleza shule hii na hatimaye watoto wetu wasiende umbali mrefu kwenda kusoma, watoto wawe wanaenda umbali mfupi ili kuweza kufikia malengo yao ya elimu.
Naye mbunge wa Korogwe Vijijini Timotheo Mnzava ameahidi kushirikiana na wananchi kuijenga shule hiyo na kukamilika mapema, huku mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Korogwe Vijijini ndugu Ali Waziri akisema wananchi kujitolea nguvu kazi ni haki yao ya msingi.
Lakini kipekee niwashukuru na niwapongeze kwa namna mlivyojitoa. Leo mmetoka kwa wingi kweli kweli. Niwaombe tuendelee hivyo. Mimi nimeahidi kwamba shule hii tunaijenga mimi na nyinyi. Tukishakamilisha, ikiwa na sifa ya kusajiliwa, tutamwambia Mheshimiwa Rais atatuongezea miundombinu mingine. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikuhakikishie kazi hiyo ya kujenga shule hii na kukamilika tutaifanya, na nakuhakikishia kama Mungu aishivyo, Januari 2025 watoto wataanza kusoma hapa. Watu wengine wanafikiri tunafanya bla bla. Hapana. Ndio maana kwa kuanza nilihangaika nikapata mifuko 100 ya simenti, nikapata na nondo 120, tulishazikabidhi ziko Mombo hapa. Mifuko 100 ndio ilifyatua tofali hizi hapa. Tuna tofali 2000 karibu na 600.
Siasa yetu ni ya ujamaa na kujitegemea. Nataka kuwaambia hii ni haki yenu ya msingi ya kikatiba kabisa. Wananchi watafanya shughuli za maendeleo yao wenyewe ili kujiletea maendeleo, na shughuli za wananchi zinazotakiwa kufanyika ni pamoja na hizi ambazo wanazifanya na mheshimiwa mbunge, kwa maana serikali inatutaka sisi tujenge maboma. Tukimaliza kujenga boma, serikali inaleta hela kwa ajili ya kumalizia nini? Maboma. Lakini sisi kwetu iko tofauti. Mheshimiwa mbunge anatuheshimisha. Sisi tunachimba msingi, tunaleta labda kokoto, tunaleta mchanga, tunapiga matofali. Mbunge akiona kuna kitu cha kununua kama simenti ananunua, anatuletea. Ina maana na yeye anaungana na sisi kwenye siasa ya ujamaa na kufanyaje na kujitegemea.
Aidha, afisa tarafa ya Mombo Alex Mhando katika taarifa ya ujenzi huo ametaja sababu ya kuanzisha shule ya sekondari ya Jitengeni.
Ujenzi huu umeanzishwa na wananchi wenyewe wakishirikiana na mbunge wao Mheshimiwa Timotheo Mnzava baada ya kuona adha kubwa ambayo walipata wanafunzi ambao wanatoka takribani kilomita 4 kutoka hapa kwenda Mlembule na wanatembea umbali wa kilomita 8 mpaka wafike kwenye shule ya sekondari Mwisho wa Shamba na Shekilango. Kwa hiyo wananchi hawa wakapeleka ombi lao kwa Mheshimiwa mbunge kwamba tunaomba sisi kama wananchi tuweze kupatiwa shule ya tatu ya sekondari kwenye mji huu wa Mombo ambao ni mamlaka ya mji mdogo wa Mombo. Na wananchi hawa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wao wenyewe kwa fedha zao na kwa michango yao wamechangishana kuleta simenti, kuleta mchanga, kuleta mawe, na mbunge akawaunga mkono akaleta simenti 100 ambazo zimefuatilia tofali. Makofi mengi sana kwake. Lakini pia Mheshimiwa mbunge akatupatia nondo 120 ambazo zipo store. Baada ya kupata vifaa hivyo, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Sisi pamoja na wananchi kama viongozi wa tarafa na kata tukashirikiana na wananchi kuanza ujenzi huu kwa kufyatua tofali 2600 ambazo tofali hizo ni zile pale zimeshakamilika kwa ajili ya kuanza msingi wa shule hii. Na leo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tukawa tumekubaliana na wananchi kwamba tuungane kwa pamoja ili tuchimbe msingi wa kuanza rasmi ujenzi wa shule hii mpya ya sekondari.
Nao baadhi ya wananchi wamesema.
Mimi kwa majina naitwa Mwajuma Sufiani, ni mkazi wa Jitengeni, kitongoji cha Misajini. Changamoto ni kutokana na shule wanazosomea ni mbali, wengine wanatokea Mlembule huko Mbogoyola na hapa Jitengeni kwenda Makamba na ni mbali. Sasa tunachoomba ni shule hii ifanyiwe mpango kama tunavyofanya sasa hivi, ili shule hii iishe, watoto wapate kusomea karibu.
Kwa jina naitwa Hamisi Ali Masai, ni mkazi wa Mombo Jitengeni Kwesasu. Changamoto ambazo zinazosumbua ni kwamba watoto kwa kweli kutoka hapa kwenda mpaka Makamba ni mwendo mrefu sana. Matatizo yanayotokea ni watoto kwa vile wanachelewa kurudi, wakiwa njiani wanatokea kufika msituni hapo wanakutana na vijana wanawakamata kwa nguvu na kuwabaka. Sababu watoto wanatoka Makamba pengine saa 1 usiku, wakija wakifika hapo msituni ni saa 3 saa 4 usiku.
Kutoka katika kijiji hiki cha Jitengeni kilichopo kata ya Mombo, halmashauri ya wilaya ya Korogwe, mimi ni Martin Mhina.